Na zawadi yao mimi kufikia cheleweshaji.
Tupe kionjo basi.
Ulikuwa unajua kabisa hii?
Hebu tupe kionjo kapteni.
Hamfiki huko. Ah jamani, hapo ndo na upload hapo. Nakwambia hivi. Hii ngoma nimeisubiria sana. Hii ngoma nimesubiria mfunge Yanga. Yanga asilete timu. Nikaona fresh. Kaja Almasi kapasuka na posti. Hii ngoma kuna kipande fulani kilihit sana. Iwe kuna fungaji refu zikija wa. Kuna fungaji za jua liluki zikija wa. Yaani Steven Mukwala we, Mukwala, jamba Mukwala we.
Na leo Mukwala mwalimu amempa nafasi, mmepiga kelele sana mwalimu, kwani amchezeshi Mukwala?
Mukwala ni striker ambaye ana movement nyingi sana pale langoni. Mungu hawezi kumnyima hata moja afunge. Kwa sababu Ateba sio striker mbaya. Ila Ateba hana movement nyingi pale golini. Kiasi kwamba mipira inaweza kumkuta mitatu, ikamkuta katika engo mbaya. Lakini Mukwala anafanya movement nyingi sana pale golini. Kwa kiasi kwamba mimi Mukwala nilikuwa naamini hata kule angeanza tutapata matokeo mazuri tu. Point kama unamwamini Mukwala na Ateba, basi cheza double striker. Au sema Ateba asimame, Mukwala atembea. Au anaanza afu baadaye anampisha mtu mmoja. Kwa sababu mtu kama huo kweli anacheza kiki academy sana. Lakini muda mwingine unamuona sasa au yuko unga. Unamuona kabisa mtu yuko unga. Au sio bwana? Point kubwa ni kwamba sisi tuna wachezaji kibao ambao wazuri. Ndio maana katika hii nyimbo viongozi waliniambia bwana toa wachezaji, hii nyimbo hiyo ya Simba tupo na wewe sikia ngwambie. Hawa wachezaji ndio sasa hivi mashabiki wana enjoy kwa sababu wachezaji uongo kweli. Wachezaji wanafanya mpaka sasa hivi tunatamba sasa hivi, si ndio? Wapo kipindi hiki na mimi nitatungia waliokuwa kipindi hiki, wakija wengine wapya tutatunga zingine. Kwa mimi silipo. Kesi ya mjumbe. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba leo wana Simba tumefurahi sana. Ili jina la Mwakarobo limetuuzi kinoma. Ilikuwa linatuuzi kinoma, uongo jamani? Ili jina la Mwakarobo. Sasa mimi nawaambiaje? Tumevuka nini? Tumevuka tuko nusu. Tukutane finali. Tukutane finali. Yaani nusu ambayo kutuzuia tena hakuna.
Tuna Zamalek.
Kwa sababu hata tukutana na Zamalek. Mimi nakwambia tukutana naye. Kwa sababu hii tuna mipango mingi sana. Kwa point kubwa nakwambia hivi tutakutana finali. Kwa wao kuna watu msipitie geti hili, pitia geti la kule. Sio nini nini, hata wao wangepitia geti la kule wangefuka kama leo kingewakuta. Kwa point kubwa sisi tunafurahi sana. Kwa hiyo naomba tu daktari rais wetu Mama Samia, leo juma ngapi? Kesho tupumzike, wanaume mnaonaje?
Kesho kuna dabi. Kesho kuna dabi.
Kesho dabi.
Ya.
Dabi.
Dabi.
Chamanzi.
Chamanzi, Young Azam na Young Africans.
Kuna bonanza bwana kesho bwana. Tufurahi kesho kuna bonanza tu.
Kuna bonanza.
Leo shughuli ishaisha.
Shughuli kwa nani sasa?
Mechi imeshaisha. Sasa nchi nzima iko wapi?
Ilikuwa hapa Taifa.
Sasa unasema kuna dabi, kuna dabi. Dabi ushakimbia dabi gani?
Wazee wa Mashati Day wana dabi.
Mashati Day wana dabi.
Mashati?
Mashati Day.
Sasa kwenye mpira mtu anavaa mashati.
Au haikukufikia?
Sasa mtu kwenye mpira anavaa mashati. Wewe moja vaa shati. Sasa mpira na mashati.
Sasa slogan wanaenda nayo wao.
Ndio ile slogan tumesemanisha sisi. Mambo ya ubaya ubwela, sio ya do or die, sio nini nini. Yeye ndio kwa slogan.
Sasa una
Sasa mtu mashati day. Basi wafanye Mei Mosi, mashati day, siku wafanya kazi, watu wana kazini na maslogan ndio kama hawajui. Wanaiga Simba Sports, vitu vingi wanaiga. Sasa basi waulize. Kwa sababu kwa mtu amemchukua hapa, anaongea bikiri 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 bikiri, lakini hajui lolote. Yaani ni mtupu mtupu. Point kubwa wao mashati yao kesho watavaa wenyewe. Kesho ni siku ya holiday. Tunaona mama yetu au sio Mama Samia, kesho ni siku ya mapumziko. Kwa watu kama kwenda kuangalia mashati waende, kuangalia kaptula wakaangalia, lakini kesho siku ya furaha tu.
Tunda Ali Kamwe alisema mwezi kujaza uwanja, tiketi zenu ziko slow, kupeni masaa 24 mumuite akufundisheni namna ya kufanya hamasa.
Simba Sports.
Ahmed Ally hamasa zake kila siku zile zile, watu wamezichoka.
Ndio maana yeye mwenyewe ni anaonyesha picha ambayo yeye kajaza uwanja. Sisi hapa tuna historia ya kujaza uwanja. Sio point yangu. Kwa hiyo hawezi kufundisha mtu ambaye ana historia nyingi ya kujaza uwanja. Point kubwa ni kwamba leo uje Jumanne ujue leo. Leo Jumatano sijui leo.
mpaka usahau.
Leo weekdays. Si ndio bwana? Leo katikati ya wiki kuna watu kwa Morogoro mtu anafikiria hivi kwenye simu, lakini ingekuwa hii mechi ya siku Jumamosi. Hadi kwenye pale viti vifunguka pale, tungekuja na viti vyetu pale. Tungekaa sisi pale kwenye viti vyetu.
Ngekuja na vigoda vyenu.
Na vigoda tungekaa. Kwa point kubwa tunataka tuoneshe watu kwamba sisi hapa ndio kwenye historia hii.
Mwangalieni Simba Sports. Yeye kafika finali tu Mwarabu dakika 90 pale. Goli moja tu kakosa. Goli moja tu kakosa. Sasa timu unaweza kusema timu kubwa hiyo? Sio timu kubwa, watu wanaipa ukubwa tu. Lakini ni timu ndogo tu.
Yanga sote mkubwa. Wananchi hao.
Sasa unamfunga Lipuli kila siku. Unaweza unafurahia.
Anasema wewe umemkimbia.
Yaani mimi nimemkimbia. Sasa subiri mipango tena naona.
Kashamaliza mechi.
Nakwambiaje? Simu inafungwa Tabora. Mimi nimkimbia mtu afungwa Tabora?
Kwa hiyo hukumkimbia.
Mimi simkimbii mtu sasa, singemkimbia nasi hapa.
Sasa waliogopa mbuzi.
Mbuzi wa humona.
Sasa
Sasa kama mbuzi ameogopa sisi Simba. Mbuzi anaogopa. Haya Simba. Mbuzi wa Simba anaogopa nani?
Wachambuzi ambao walisema kwamba Simba inaanza kujenga kikosi na haitafika mbali na kufanya vizuri msimu huu. Pengine wanachokifanya Simba na wachambuzi walichokizungumzia ni vitu viwili tofauti.
Hii ya kusema kwamba anajenga kikosi tuko pamoja. Maneno ya kocha na maneno ya sisi tunajua tuna kikosi 70% ni kipya, lakini tuna vijana wadogo wadogo wanakimbia utafikiri wamefunga bolt. Umeona? Kwa hiyo ina maana ukisema tunajenga kikosi ni sawa, lakini wakisema hatutafika mbali au sasa unawaambie nani anafika mbali? Nani anafika mbali kama si hatufika mbali? Huyo wa kufika mbali hayupo. Katolewa mwaka kundi. Sio wanasemaga mwaka robo.
Unamzungumzia nani?
Huyo ambaye wanamzungumzia atafika mbali. Kashaondoka. Vimvimila Magwiti kashaondoka. Tumebakia sisi. Huyo ndo alokuwa sisi tukicheza tunavaa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo ambayo wao wamefikia mwaka kundi. Mimi nawaambiaga kila siku, Ngedere sio kwamba hataki chai. Kuipata chai ndo mtihani. Birika atapata wapi? Kibiriti, moto, kijiko, birika. Anaenda kula mahindi huko polini. Kila mtu chai anaitaka. Kwa hiyo Simba kufika hapa ni wale lazima wanune, waweke husda kwa sababu wanapataka alafu wanajifanya hawataki.
Kwamba matokeo leo yameumiza sana upande wa pili, unachokimaanisha?
Wameumia wao kuliko hawa tuliowatoa Al Masry. Sisi tuliwaambia Al Masry tukija hapa tutalipa kisasi. Tutalipa kisasi. Na kweli tumewapiga vizuri tu. Kwa hiyo wamepigika vizuri na wameelewa, hawajadhulumiwa. Pamoja wamefanya vurugu. Lakini
Walichokifanya kuchelewesha muda, pengine ilikuwa target yao ni kuelekea kwenye penalty.
ndio mambo yao hayo. Kwa hiyo kwenye penalti ndio kubaya. Huyo Kamala utamwambia nini? Anadaka tunda za ubuyu usiku huku kafunga kitambaa. Sasa itakuwa lile bolu kubwa kama hivi. Tunda ya ubuyu anafunga kitambaa alafu ile chap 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 na yule kocha wake wa makipa hatari. Chap chap. Sasa itakuwa lile bolu kubwa.
Mzalamo, tukiachana na hilo, Young Africans kesho dhidi ya Azam. Huu ni kama mchezo wa kisasi kwa upande ambao Yanga anaingia kwenye mchezo.
Alimbuta na kesho anaenda kumbuta tena. Ala, we unafanya mchezo nini?
Kwamba kesho Young Africans ana nafasi ya kuchukua pointi 3 unachosema.
Kikosi anacho wapi? Yanga akacheza na Coast juzi. Katolewa Coast, katolewa kocha wake Juma Mwambusi, kabakia yule mwingine. Kashinda goli ngapi?
Moja.
Wamecheza mara mbili hapa, Yanga alishinda goli ngapi? Manje zote. Wastani watatu kwenda mbele. Baada ya kuwekwa yule mwingine yule, umeona? Amna shughuli moja kwa tabu. Na wale bado kidogo achomoe. Kesho anaenda kukutana Azam ambayo kajipanga. Kwanza kashajeruhiwa, kafungwa na ndugu yake Singida, hakuridhika. Anaenda kumkamata Ngogwe kwenye uwanja ambayo Ngogwe.